Habari ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa, nikukumbushe kwa jina langu naitwa Shauridi Salum Bashiri, ni mtaalamu wa afya kwa maana ya kuwa mtaalamu wa vipimo vya afya, yaani mtaalamu wa maabara. Leo nakuletea somo jipya, kitu kipya, kukukumbusha kwa uchache sana. Nataka tuzungumzie kitu kinaitwa UTI. Katika vijiwe, majumbani au mitaani kiujumla, widely imekuwa ni kitu ambacho tunakizungumza katika hali ya mazoea. Inaweza ikafikia hatua kwamba sasa hivi ninajihisi kwamba ninachoka, au sasa hivi nahisi kwamba nimeenda kukojoa, mkojo wangu una rangi ambayo ni ya kitofauti, sijawahi kuona rangi ile. Pengine mtu anaweza akaenda kukojoa akahisi mkojo mweupe sana, akapata shida, akapata wasiwasi, au mkojo ni wa njano sana, lakini pia akapata wasiwasi. Unaona, na wasiwasi yake akasuspect moja kwa moja kwamba pengine mimi nina UTI. Leo nataka tukumbushane baadhi ya mambo machache na kuweza kuwekana sawa na kutoa baadhi ya dhana ambazo zitatufanya tuwe weak katika mazingira ya kiafya. UTI kama UTI, tunazungumzia ni ugonjwa ambao mtu anaupata kupitia njia ya mkojo. Kitaalamu tunasema kwamba aina ya wadudu fulani ambao watakuwa wanaishi katika mazingira, kwa mfano kuna aina ya wadudu ambao huwa wanaishi katika mazingira ya nyuma. Hao kitaalamu tunasema normal flora. Wadudu hao katika mazingira yale kawaida huwa ni sehemu mojawapo ambayo kwetu huwa wanatupatia faida, lakini pia kwao wenyewe huwa wanajipatia faida. Kivipi? Kwetu sisi huwa ni sehemu nyingine ambayo inasaidia kutukinga kulingana na baadhi ya vimelea vinginevyo ambavyo vikiingia direct vinaweza kutusababishia tatizo. Au kinyume chake wao wanajinufaisha vipi? Kwamba ni sehemu mojawapo ambayo inawatengenezea mazingira ya chakula. Sasa sehemu mojawapo ambayo inaweza ikasababisha mtu akumbane na kitu kinaitwa UTI ni kupitia wadudu hawa pindi watakapokuwa wamehama kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Hasa tunazingatia kutoka sehemu ya nyuma na kwenda katika sehemu ya mbele. Wadudu hawa huwa wakihama, mtu ni rahisi sana kukumbana na kitu kinaitwa UTI. UTI tunazungumzia kwamba ni urinary tract infection. Yaani UTI ni kifupi, lakini kirefu tunasema urinary tract infection. Kumbe ni ugonjwa ambao mtu anaupata kupitia katika system au katika njia ya mkojo. Sasa wadudu hawa huwa wakihama kutokea nyuma na kuja mbele, wanafanya nini? Hawa huwa wana uwezo wa kutembea taratibu. Wanatembea taratibu aidha kwa msukumo, lakini pia sambamba na kutembea wenyewe. Wanatembea kupitia njia ya mkojo, na hasa target yao huwa ni kwenda kuathiri au wakiweza kufikia katika maeneo fulani huwa ni kwenda kuathiri katika baadhi ya maeneo kwa ndani. Na sehemu nyingine hasa ambayo huwa inakuja kuathirika ni katika sehemu ya figo. Kidney katika maeneo ambayo ni sababu kubwa sana ya mtu kuja kuathirika na kupata madhara makubwa zaidi. Sasa mtu anaweza akapata dalili zipi ikawa na akapata majibu kwamba sasa nina UTI? Miongoni katika dalili, mtu huwa anaweza akahisi baadhi ya miwasho fulani. Anahisi miwasho, lakini hasa anapokuwa amekwenda kukojoa. Lakini pia hata mkojo wake kuna wakati huwa anahisi unauma mkojo ikiwa amekwenda kukojoa. Licha ya hivyo, mkojo wake unavotoka ni rahisi sana kuona kwamba mkojo ni mzito. Mkojo unakuwa ni mzito tofauti na hali ya kawaida. Ni miongoni katika dalili hizo. Lakini pia mtu huyu huwa ni rahisi sana kuweza kuonekana anachoka, baadhi ya joint, hata joint huwa zinauma, au katika ile pelvic au katika nyonga yake ni rahisi sana kupata baadhi ya maumivu fulani, anahisi kama anachoka au sometimes anahisi kama anaumia au vinamuuma. Lakini pia hata katika sehemu ya mgongo anahisi kwamba anachoka, kiasi kwamba katika dhana ya mtaani huyu mtu moja kwa moja anaweza kufikiria kwamba pengine itakuwa ni malaria, ngoja nikacheki malaria, na hatimaye malaria ikaonekana au kutokuonekana. Kumbe ni baadhi ya ishara ambazo ugonjwa wa UTI mtu akiwa nao anaweza akawa nazo ishara kama hizo. Sasa labda tunaweza kuzungumzia kwamba ni namna gani mtu unaweza ukajizuia kulingana na ugonjwa huu Wa UTI. Ni ugonjwa ambao pengine ni mdogo sana, lakini ni mkubwa sana kulingana na mapana yake. Ugonjwa huu mtu anaweza kuzuia katika njia za kitofauti. Miongoni katika njia hizo, kwanza ni kuweza kuhakikisha mtu huyu anajisafisha mara kwa mara katika tupu zake, pengine tupu ya mbele hasa, lakini hata kufikia tupu ya nyuma. Ni vyema sana kuhakikisha anaweza kuwa anajisafisha mara kwa mara kila anapokuwa anatoka haja, ni vyema kuweza kujisafisha. Na pia tunaweza kumzingatia mtu kama mwanamke. Mwanamke anashauriwa kuweza kuwa anavaa kwanza nguo ambazo zinamtengenezea mazingira ya yeye kuwa huru, hasa zile nguo za ndani. Kuna aina ya wanawake ambao wanapenda kuvaa nguo ambazo zinabana zaidi. Hali hiyo inaweza ikachangia wewe aidha kuto kupona UTI au aidha kuongeza kasi ya wale wadudu kuendelea kuzaliana. Tunasemaje? Tunasema kwamba mtu anapokuwa anavaa zile nguo za kubana, hasa zile sehemu zake zinakosa hewa. Hewa nini? Mwanamke, tumzungumzie mwanamke. Mwanamke katika mazingira yake tunatarajia kuna wakati majimaji huwa yanajizalisha au majimaji huwa yanatokatoka au unyevunyevu fulani. Sasa huu unyevunyevu kitu gani ambacho kinaweza kusaidia kuweza kutoka au kukauka? Ni katika mazingira yeye ambayo atakuwa yuko huru. Hatuzungumzii kwamba yeye awe uchi, hapana. Tunazungumzia kwamba awe huru, avae nguo ambazo hazimbani. Kiasi cha hewa au kiasi cha yeye kuwa huru kitaweza kumsaidia ule unyevunyevu kuwa unakauka mara kwa mara. Hivyo hata mazalia ya hawa wadudu hawawezi wakaendelea kuzaliana ikiwa kwamba wapo au ndo tayari wana uwezo wa kuwa wanajitengeneza. Lakini pia mazingira mengine tunazungumzia katika wale partners, wale watu ambao wameoa au kuolewa, au tuzungumzie tu wewe kama una partner wako, basi unashauriwa ikiwa kama unahitaji kuweza kufikia tendo, basi ni vyema sana kufikia kabla haujafanya nini. Kwanza hakikisha umefikiwa ukiwa umesafisha tupu zako, lakini pia ufikie ikiwa umalize ikiwa umesafisha pia tupu zako. Kwa hiyo kabla na baada hakikisha umeweza kusafisha angalau hata katika maji ya uvuguvugu. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu, kwa hali ya leo ninahitaji kuweza kuishia hapa. Katika darasa ambalo linakuja tutaweza kuendelea nini cha kufanya kulingana na kuweza kuzuia maambukizi au kuweza kuzuia yale mazalia ya UTI. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupata dondoo 1 2 3 kila baada ya wiki.